Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna muda ninapopitia katika changamoto na nikiona mamia ya watu wakiendelea kulia pamoja nami, katika nyakati hizo machozi mengi hunitoka, kwa sababu nakumbuka Yesu alipokuwa anaenda kuifanya kazi kubwa ya msalaba, baada ya kuwa hukumu imetolewa kwamba asulubiwe. Alipokuwa njiani akiubeba msalaba kwa jasho na damu, akianguka na kusimama, wanawake wa Yerusalemu walikuwa pamoja naye na walikuwa wakilia machozi mengi sana, kwa sababu walijua Bwana wao anaenda kuhukumiwa kwa hila, lakini ilikuwa ni mpango ili wanadamu wapate kuokolewa. Yesu akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na familia zenu. Kwa nini Yesu aliongea maneno yale? Yesu aliongea maneno yale kwa sababu alijua katika ile kazi ngumu ambayo anaenda kuifanya, Mungu Baba atakuwa pamoja naye, kwa sababu Wafilipi inasema kwamba yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaja duniani akajinyenyekeza, akautoa mwili wa kibinadamu. Ina maana Yesu hata alivyokuja duniani bado ule uwepo wa Mungu Baba ulikuwepo pamoja naye, kwa sababu naye ni Mungu, na ndio maana anawaambia wala wasimlilie, kwa sababu wanajua Mungu atakuwa pamoja naye. Lakini ilipofika wakati anasulubiwa, mateso yameongezeka, aliona uwepo wa Mungu Baba umemwacha, na ndio maana akalia, Eloi Eloi lama sabakitani. Hiki kilikuwa ni Kiaramu. Kiaramu kimewahi kuwa lugha kubwa sana kule maeneo ya Asia, na tafsiri yake ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maneno haya pia yanapatikana katika kitabu cha Zaburi 22, kwa sababu Yesu hakuishi kwa bahati mbaya, alikuja kuyatimiza maandiko ambayo yaliandikwa. Kwa nini nakupa mfano huu? Yesu aliachwa kwa sababu ya ile dhambi ya ulimwengu ambao alikuwa ameibeba. Unapokuwa sambamba na Mungu na unapita katika jaribu lolote, unatakiwa ujue kwamba msaada wako wa kwanza hauko kwa wanadamu, bali kwa Mungu. Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, maadui si wangelitumaliza? Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Na Mungu akiwa upande wetu, je, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Shida sio kupita katika matatizo, ila namna gani utatoka katika hayo matatizo. Isaya anasema kwamba huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watachoka na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kumngoja Bwana ni nini? Kumngoja Bwana si kitu zaidi ya kuendelea kumtumaini. Unapita katika ugonjwa, lakini unaendelea kutumaini kwamba Bwana anaitwa Yehova Rafa, yaani ni Mungu mponyaji. Unapita katika hali ya kukosa mavazi, maradhi au chakula, unakumbuka kwamba Mungu akasema, naye akawanyenyekeza, akawaacha waone njaa, ili apate kuwajaribu na kuwajulisha kwamba mwanadamu haishi kwa mkate, Bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Naye akawanyenyekeza, akawajaribu, akawalisha kwa mana wasiojua baba zao, ili apate kuwajulisha kwamba mwanadamu haishi kwa mkate, ila kwa neno la Mungu. Tumaini ni hili kwamba Mungu hawezi kukuacha njiani. Haijalishi unapita katika ugonjwa, yeye ni mponyaji. Haijalishi vita imeinuka, ni Jehova Nisi, Mungu anayetusaidia kushinda. Haijalishi majeshi ya adui yamekuzingira, anaitwa Yawe Sabaoth, lani Mungu ambaye ni Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Endelea kumtumaini yeye, endelea kulitumaini jina lake, endelea kumtumaini yeye, kwa sababu kila aliyemwangalia yeye anapata uponyaji, kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa na Waisraeli walipomtazama akapata uponyaji, basi ndivyo hivyo mwana wa Adamu ameinuliwa, na kila mtu anayemtazama anapata uponyaji. Ukimtazama kama unatumaini furaha, anakujazi furaha. Ukimtazama kama hauna amani, baada ya kuwa umemtazama unapata amani. Ukimtazama kwa lengo la wewe kuinuka, lazima atakuinua. Mungu akubariki sana.